Maudhuu khutbati alyaum alhayatu baada inqidai Ramadhan. Leo nimependa niwakumbushe nyie nyote. Kabla ya kuwakumbusha nyie, najikumbusha mwenyewe, kwa sababu mimi ndiyo mnyonge na dhaifu kuliko nyie. Mimi ndiyo muovu na mkosefu kuliko nyinyi. Nyinyi ndiyo watukufu, mimi ni kama kiatu chenu tu. Kwa hivyo ninajikumbusha mimi kwanza, halafu nawakumbusha na nyinyi. Tunakwenda kuishi vipi baada ya Ramadhani? Alhayatu baada nkidhai Ramadhan almubarak, baada ya Ramadhani kuisha, ndugu Muislamu, unakwenda kuishi vipi? Fabimanni llahi wa lutfihi wa karamihi wa mahabbatihi ala ibadihi lakad hamalakum fi safinati najah fi lbakhirati ltahirati lmuqaddasa ala mada 30 sabahan mutamantika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake, kwa uwezo na mipango yake, na kwa hikma yake na mapenzi yake kwa waja wake, na hususan mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad na kwa umma wa Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amekubebeni kwenye jahazi, jahazi takatifu. Humiltum fil bakhiratil muqaddasati tahira, mmebebwa jahazini ndugu Waislamu, mmesafiri, hamkusafiri kwa mguu, mko jahazini. Lakini safari pamoja na jahazi hili haizidi siku 30. Mtakaa kwenye jahazi hili kwa siku 30, na nyote mnajua lakad baqiya yaumani au thalathat ayamin takdira, mmebakisha siku 2 au mmebakisha siku 3 mshuke kwenye jahazi hili, jahazi takatifu, jahazi tukufu, jahazi tahara. Kila mmoja hapa anajua mwezi huu katika jahazi hili utukufu na utakatifu wa mwezi wa Ramadhani. Hapa hakuna haja ya kusoma nusus, kila mmoja ni mwanachuoni. Ndugu Waislamu, najua wako watu, ana a'lamu wa antum ta'lamuna jayidan, wote mnajua na mimi najua. Wa in kuntum la ta'lamuna fa udhakkirukum bi ayami llah, ikiwa hamjui nawakumbusha, na ndiyo maana nimesimama hapa kuwakumbusha. Faminkum man kad wajadahu ramadhanu wa huwa zani, kuna mtu miongoni mwenu Ramadhani ilipoingia ilimkuta ni mzinifu mkubwa, ni mzinzi wa kiasi cha kutisha. Kuna mmoja kati yetu, nasalullaha salama wallahu yahdikum wa yahdini, kuna mmoja Ramadhani imemkuta mzinifu wa kutisha. Tuko humu. Wa minkum man kad wajadahu ramadhanu wa huwa sakaranun, kuna mtu Ramadhani ilimkuta mlevi. Unajua huyu mzinifu Ramadhani nzima amewacha, wallahi alazim, hapatikani ila nadir, bal huwa andaru min alkibriti alahmar, hapatikani mzinifu Ramadhani ila kwa kumtafuta sana. Watu wote mmekuwa tahara, watu wote mnakaa na wake zenu nyumbani, watu wote mnamfikiria Mwenyezi Mungu. Walevi, watu waliokutwa na Ramadhani walevi, hawalewi tena kwa sababu wapo katika jahazi tukufu, wamepanda meli takatifu ambayo humo melini mlevi hatakiwi. Awala taalamun anna fikum tariku sala, hamjui kama kuna watu Ramadhani imekukuta huswali. Fikum wallahi ladhimu man la yarifu tarika ila almasjid, kuna watu miongoni mwenu mtaa anaokaa wala hajui msikiti ulipo, yaani kutoka nyumbani kwake kuelekea msikitini haijui njia, na huo mtaa anakaa miaka 10. Wafikum man la yusalli illa aljumaa ila aljumaati alukhra, na wengine Ramadhani imewakuta hamswali isipokuwa Ijumaa tu. Hakadha kuna wengine hamjaswali mwaka mzima, ndiyo mliingia Ramadhani kusali katika Ramadhani hii. Utahesabu mambo mpaka uchoke, lakini angalia la mwisho kabisa, man minkum lahu lisanun sadiqu tahir, miongoni mwenu nani ana ulimi swafi, Ulimi wa ukweli, alladhi la yakhruju min fihi illa haqqun yuhibbuhu Allahu wa yardah. Nani miongoni mwenu ambaye mdomoni kwake akifungua mdomo hakutoki isipokuwa haki anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia? Mbona mimi najua, mbona na nyie mnajua, kama tumefika mahala kuna baadhi ya watu uongo ndio mfumo wa maisha yake. Yaani maisha hayatokwenda mpaka awe muongo muongo, mpaka mmefika mahala wasaltum ila daraja tasumuna alkadhiba fannan au ilman, mmefikia mahali mnauita uongo kuwa elimu. Siku hizi uongo hauitwi maasia. Sehemu kubwa ya miji yetu hii uongo ni fani, uongo ni elimu. Yaani anayekudanganya akakwambia uongo, ukiachana naye tu anakwenda waambia watu nimemsomesha yule, nimekwenda kumsomesha na amesomesheka. Yaani ukisikia siku hizi mtu kasomeshwa, usidhani alikuwa darasani. Kasomeshwa maana yake kaambiwa uongo naye kaukubali. Hii ndiyo hali yenu na ndiyo hali yangu kabla ya Ramadhani kufika. Ramadhani imetukuta tuko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea meli inaitwa Ramadhani. Humu kwenye meli hii uzinifu hauhitajiki. Ndani ya hii meli uongo mdomoni hautakiwi. Kwenye meli hii dhulma na laghai kufanyia watu hazitakiwi. Kwenye meli hii watu kunywa ulevi haitakiwi. Hata mpaka wanawake kwenda uchi humu melini hawatakiwi. Hampiti barabarani mkaona kila mwanamke kavaa hijabu, jilbabu na nikabu, wanawake wote wamejistiri. Mpaka nimewaambia baadhi ya watu zama hizi, kama kweli una nia ya kuoa, unataka umtafute mchumba na mke mwema, usimtafute tena mwezi wa Ramadhani, utaliwa. Ramadhani kila mwanamke kavaa vizuri, Muislamu safi. Idha nadharta ilaiha wa rakazta nadhara ilaiha taraha kalmalaki lkarimi, lakinaha baada nkidhai Ramadhani shaitani rajim. Utamuona mwanamke sasa hivi ukimtizama utafikiri malaika anakaa mbingu ya saba, namna alivyo mtakatifu, amefunika kichwa chake, anatembea kwa adabu na anasema si tumefunga. Huo ni utukufu wa jahazi mlilolipanda. Kwa hiyo ukiamua kutafuta mke sasa hivi, utaijua hali yake Ramadhani ikisha, ndo utajua umeoa au umekusanya tatizo kuliweka ndani kwako. Ya ayyuhal mu'minun hamalakumullahu maulakum fi safinati najah, Mwenyezi Mungu amekupandisheni kwenye jahazi la Ramadhani. Sasa kad bakiya lakum yaumani au thalathatu ayamin satanziluna min hadhihi safina ikhtiyaran au idtirara, mmebakisha siku mbili tu au siku tatu, jahazi linaondoka zake na nyinyi lazima mshuke, lazima mshuke jahazini kwa khiari yenu au mtashuka kwa lazima, kwa sababu Ramadhani haiwezi kudumu, lazima iondoke na wewe ukae nje ya Ramadhani. Hii ndio hakika, tilkumul hakika. Tutashuka baada ya siku mbili. Fama hiya alhayatu baada hadhihi safina, baada ya Ramadhani unakwenda kuishi vipi? Maisha yako vipi? Ramadhani inaondoka, umejiandaaje kushuka jahazini? Jahazi litakuacha, hilo linaondoka zake, utaishi nje ya jahazi la Ramadhani. Satakunu suratuka kasuratika fi hadhihi safina, itakuwa sura yako ndugu Muislamu ndiyo sura yako ya hivi sasa. Kweli hivi ulivyo ndio utakavyokuwa nje ya Ramadhani. Utasimamisha swala ndugu Muislamu, baada ya Ramadhani hii hautoacha swala hata siku moja. Kweli? La wa alfu la wa nasalu Allah alhidaya. Mbona wewe ndiyo mtu ambaye Ramadhani ya mwaka jana pia ilikukuta? Ramadhani ya mwaka jana ilikukuta uko hai, na ya mwaka juzi. Na kama umri wako ni miaka 60, ukitoa miaka 15 ya utoto, wewe umeshadirikiwa na Ramadhani 45. Zimesha kupitia Ramadhani 45 ukiwa hai. Zilikubadilisha nini?
Ramadhani zilizopita zilikuacha kwako athari gani? Mbona umeonekana ndo yule yule? Yaani mtu aliyeachwa na Ramadhani ya mwaka juzi, ilipokuja Ramadhani ya mwaka jana ilimkuta yule yule, na Ramadhani hii inakwisha kesho kutwa, itakuacha ndo yule yule. Unakwenda kuishi vipi? Udhakirukum ya ahbabi, laalla hadha ramadhanu lakhir fi hayatikum, intabihu wastaikidhu wala tanamu naumata ahli lkahf. Watukufu Waislamu, mie nawakumbusheni hii mlioipata na mmefunga, na muomba Allah apokee funga zenu. Hii Ramadhani mlioipata sasa inawezekana ndo Ramadhani yenu ya mwisho, yaani baada ya Ramadhani hii mwakani utakuwa haupo. Wa anta shahidun lihadha, we mwenyewe si shahidi bwana? Toka Ramadhani ya mwaka jana na hii umehudhuria mazishi mangapi? Umehudhuria misiba mingapi? Uliowazika katikati hapa, kanu kama kunta wasatakunu kama kanu, wale walikuwa kama wewe na wewe utakuwa kama wao. Ndugu Muislamu, waliokufa kabla ya Ramadhani hii sio kuwa walifanya dhambi kubwa, Allah akaona adhabu yao ni kuwaua, na wewe umebaki mpaka leo, wallahi alazim, huna kheri yoyote ambayo kwa kheri hiyo Allah ameona zawadi yako akubakishe hai mpaka leo. Jiulize mwenyewe, umemfurahisha nini Mungu? Kwani